Hello guys, once again welcome back to C.E.O RYAN TV. Tunaongelea about the trending topics and more so today tunaongelea about Kenyan politics. Tumeona Gachagua pamoja na President of Kenya, I'm talking about William Samoei Ruto, wamekuwa waki exchange some words. So tuko hapa kupiga hiyo story. So tumeona Gachagua ilikuwa yesterday ali attack Ruto akisema Ruto amekonda sana kwa sababu anasanya do za Wakenya.
Yeah.
And one of the things zenye alikuwa anaongelea ni about the hiyo inaitwa ya Gachagua mwenyewe anasema ilikuwa inataka kunyakuliwa na William Ruto.
Nairobi Hospital.
Do you think ni kitu right ku address the public about hiyo story yote?
Ni right ku address the public about hiyo story ya kitu inafanyika. Kitu tu naona haiku make sense ni kuleta hiyo war down to body shaming. It's none of our business. Ruto akinona akikonda pia si tunaona, but that's beside the point. Napenda Gachagua akiaddress the issue at hand, of which ilikuwanga ni Nairobi Hospital. So angekwamia hapo. Yeah. Unaona? So akianza sijui amekonda nini stuff, unaona? We are losing the war. Why? Because jiulize mbona Ruto akitokea akiwa pale Busia. The only thing aliaddress ni hizo matusi nini, but the real thing alitakikana address ni story ya Nairobi Hospital. How is it a private hospital na yeye mwenyewe na Ruto anataka like kuwa na a hand in how things are being done there. Unaona? We have public hospitals. Angekuwa anajitolea hivyo kuingia kwa story ya Kenyatta National Hospital nini hizo, it makes sense. Yeah, so Gachagua ako sawa in calling out the government of the day, but hiyo topic ni so sensitive na ni so important that he must not like take it low mpaka ifike level ya
Kuattack the president.
ati body shaming ama kitu kama hiyo. I think whatever I was trying to address is so important that we need not to narrow it down to venye president anakaa. Yeah, inafaa kuwa ana punch character yake, decisions zake, vitu anafanya.
But do you think vitu zenye president anafanya sahi ni right according to venye Wakenya wanataka?
I don't think so. Kenya is a country governed by law. Presidency akichukua oath alisema ata protect constitution. Those are laws. So hata sisi wenyewe tukiambia Ruto afanye kitu na iko kinyume na sheria, ako right kuikataa. Unless hiyo chenye tunataka tuiweke in form of a law, then atakuwa na uphold will yetu. Unapata? The same pia ina narrow down to watu ka polisi. Wanafanya kitu and then unasikia orders from above. Hakuna kitu kaa hiyo. In fact, police are allowed to disobey illegal orders. So akifanya vitu within the scope of the law, then kila kitu itakuwa sawa. But sasa yeye ni anataka kufanya vitu venye yeye ndiye anataka. Ako na advisors, lakini I wonder then kuna mtu wote anaendaga kuambia Ruto hapa I think tufanye hivi, na anachukua hiyo advice like professionally. Like he knows everything.
Si ako na wale wasi wa kumu advise?
Yeah. Do you think he takes that advice?
Maybe hao watu wanamwambia afanye hivyo 'cause hao ndio watu wako close na yeye.
But do you know president ako na handlers, watu wenyewe wakikaa hapa chini sahii waone ai, huyu tukimwacha aende kufanya kitu kaa hii sahii image yake itakuwa tainted. Wako na kazi ya kumhandle like our former president. Sitataja ni nani because tuko na kadhaa. Yeah, but alikuwa anajulikana ni mtu huyu chapa hii kitu, unaona? Sasa kama we ni handler wake na ushajua anachapa hii kitu na kitoka hapo nje ataongea venye haifai, it is your duty not to allow him to go to public spaces and get the forum to make hizo ma comments zinaweza chukuliwa kama haistahili mtu ka president, unaona? Yeah, so Ruto I doubt kama anachukuanga advice kwa msee because he seems to know everything. Ukienda kwa security sector yeye ndiye anajua, ukienda economics yeye ndio professor huko.
Anajua kila kitu.
Yeah, ukirudi mambo ya agriculture atakwambia hiyo ndio alisomea, huo alipata PhD nini, unapata? No. So a president inafaa kwa tu vitu ngapi? Mbili. Ukuwe mtu like you adhere to the law, fidelity like to the law. Wewe unafuata sheria, And then a good manager. Who is a good manager? Mtu mwenyewe anaweza chukua watu kadhaa trusted na professionals na wamwambie the correct thing venye inafaa kukua, and then yeye ana implement. That's the thing. Unadhani CEO wa company, okay, wewe ni CEO wa TV, wewe ndio unaandikanga script, no? Si kuna mtu anakuandikia, but wewe ushamwambia hii ndio kitu tunataka kufanya, so iweke, unaget?
Nataka,
So you can't do it alone. Unaona? Hiyo ndio kitu president anafaa afanye.
Sure.
Yeah.
And also tumeona president amekuwa Busia ama Kakamega. I think Busia, yeah.
Busia.
And amejibu nani? Gachagua. And among the things zenye amemjibu, amesema Gachagua amehusika kwa vifo, wizi, and also kuna certain ladies wenye maybe sijui
Wizi. Yeah, amepea mimba wakiwa wadogo.
alipea mimba, then at the end alisema aliwaua. At the end alisema aliua awase. Do you think ni the right thing mtu kama president, leader kama President wa William Samoei Ruto wa country ku address the public vitu kama hizo kwa crowd kubwa kama hiyo?
No. No, hapo alikosea. Ndaiangalia in two ways. Gachagua ana stand impeached, so he's not any other person, unaget? Na hizi ofisi za serikali zinakujanga na responsibility fulani. That's why unapata hata kuna information inaweza kufikia by virtue of wewe ndio una hold hiyo office, unaona? Ruto sahii jeshi wetu wakatoka waende nje wauliwe watu kama hata 400, unaona? Ndio anaambiwanga ukweli ni watu 400 wamekufa, but yeye by virtue of hiyo office ana hold hawezi kuja tuambie ni watu 400, because hata si wenyewe tunaweza panic, unaona? Anakuja anasema tu tumepoteza watu kadhaa, unaget? And then wanaweza chukua mabigi, unaget, mageneral hawa wenyewe bibi, unaona? But kuna watu wengi wanga wanazikwa na hata wasemi, unaget? So ndiangalia hivi stature ya Ruto the person anaweza ongea venye anataka, lakini juu yeye ndiye anaoccupy hiyo seat ya presidency, hiyo office inakuja na responsibility. The way you talk, the way unafanya vitu zako zinafaa zikuwe aligned na respecting hiyo office iko nayo. Unaona? So ukitoka uanze kuongea kama mtoto hivyo, unaget? And then alikuwa anaongea kama mtu ako na hasira, unaget?
Yeah, cause ni kama alishindwa kucontrol hiyo hasira.
Juu yeah, that's another thing, unaona? So venye aliongea haistahili mtu mwenye anaoccupy hiyo office aongee hivyo venye anataka. Second way ya ku look into it, nataka nikuulize kitu. Of course Gachagua anaweza ongea venye anajisikia juu yeye si mtu wote sasa.
Yeah, sure.
Yeah. Hatujamwekea hiyo responsibility sana. Yeah, unaona? But nataka uiangalie hivi mara mbili. Nani ana control serikali?
Si ni Ruto.
Ruto, si ndio?
Yeah.
Judiciary siku hizi imekuanga na political romance fulani na executive, unaona? So kumaanisha technically pia anaweza call a few shots here and there kwa judiciary, si ndio?
Sure.
Nani ana control the investigative like apparatus hii Kenya, watu wana investigate vitu, DCI nini, EACC, president, ndio?
Si ni president still.
Technically wanasemanga ziko independent, but that's just on paper, unaona? So kama president ako hapo, ako na hiyo nguvu yote na anajua at a given point of time kwa hii maisha mtu anamsumbua politically in the name of Gachagua, kuna time alilala na watoto, unaona? That's a crime within, si ndio? Si basi hata kama hataki ikuwe a fair process, siambie tu hao watu wa investigate then wamshike, unaona? Beside hiyo, kama ameiba, siendi yako hapo, si sahii Gachagua yuko, sahii si Gachagua yuko, si achukue watu wake wa investigate, watuambie ameiba nini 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 na nini na hii na ni step gani watachukua after kuget hiyo evidence, tuna prosecute hii.
Cause again I think kwa
Lakini all in all said, Ruto is not in any moral authority kuambia mtu wowote kitu yoyote kuhusu kitu yoyote imeibiwa chini ya hii nchi. Yeah.
Cause I think our leaders wote kila msee ako na corruption case ama kuna tu kesi tu mbaya tu file mbaya fulani imefichwa kwa hao wote, so wakikuwa pamoja hiyo story wanaicover, but the moment wana separate.
Sidhani. Watu ni wezi. Hao watu ni wezi. Wako sawa. Hata Gachagua mi musema I don't support him because that he is the best. No. I only support him because we have one common agenda pale 2027. Sitasema ni nini, unaona? Yeah. Wewe ndio uliniletea mkora kwa nyumba, unaona? Mkakosana na huyo mkora mkitaka kugawana mali mlinichukulia, unaona?
Yeah, sure.
Mkafukuzana. And then sasa kuna mkora mmoja anataka kutoa mkora mwingine Kwa supu.
Yeah.
Unaona? So si mimi ndakusupport unisaidie kutoa shida yenye wewe pia ulisaidia kuleta.
Sure.
Yeah.
And also tumeona hii kesi ya Raphael Tuju. Mzee sahii siku sijui ya nne hajalala kwake and mali yake yote inataka kuchotwa. Huyu mzee alichukuanga loan kwa bank.
Loan.
Then sijui alielewana aje, but right now the bank wanataka property yenye alitumia hizo ndio kubuy, and Tuju mwenyewe amesema anataka apatiane pesa kwa bank, but bank imekataa. So do you think history yote maybe kuna someone powerful kwa hii country anahusika or?
Long story short, I think wanataka tu mali yao jamaa. Kuna kitu kingine juu naweza understand ukipewa loan yu kujanga na interest, then kumekuanga na court nini sessions about the same hiyo property, so kama umeshindwa unaweza lipa cost za hiyo kesi, unaget?
Sure.
But jiulize tu swali mbili. Huo msee principal yenye alikopa, pesa ya kwanza alikopa ni how much? And then jiulize anaambiwa alipe how much, unaget? Yeah. And then beside hiyo, angalia hiyo kitu hivi. Tuju anasema kuna hiyo do anataka kupeana, but hao watu hawataki kuchukua do, unaget? What is it that interests them so much in the property of this guy than the money they gave out being paid? Then the last thing, mambo ya kukopana, we have two types of, maybe I don't want to say types, tuko na aspects mbili za law. Anything I do to you against the law is either criminal or civil. Mambo ya kupeana pesa si criminal because I didn't steal. You gave me money. It's just that I did not pay it on time. So it's a civil case. Unaona? Why is it that the police are so interested in that issue? Unaget? Yenye wanaenda kukaa hapo wakipiga seti mtu asiingie nini, unaget?
But si ni auctioneers wa bank ndio wameka security like wasiingie, of which according to law maybe wako na ile say ya kuhold kwa hiyo nini.
No. Tuju, according to Tuju, according to Tuju, according to Tuju, Tuju alisema aliuliza watu nani amekutuma hapa, akasema orders from above. Na by the way kitu inaniboingi sana. Who is that orders from above? Okay, tuseme umenikopa 100 bob na nikafanya mambo yangu, nikanunua kashamba hapo mahali, and then sijakurudishia hii do after 3 years. So from 100 unanidai 400 bob, si ndio?
Yeah.
And then useme juu nimeshindwa kulipa hii, utachukua hiyo shamba yenye nilinunua na hiyo 100 bob yako, unaget? And then nikwambie haina shida, unaona?
Yeah.
Labda nilikuwa na issue fulani ndio maana sijalipa, but si nikilipa ndalipa na interest.
Sure.
But sahii niko na hiyo do nataka kukupatia. Ni nini itafanya ukatae hiyo 400 plus interest yenye nataka kupatia na ukwame tu unataka hii shamba ninunue? Huoni kuna kitu inakaa,
'Cause hiyo shamba iko place strategic.
yeah, strategic sana.
Eh?
So hao watu wanataka tu kuchukua, yani tusidanganyane, hao watu wanataka tu kuchukua shamba ya msee. Tuko na watu fulani kwa hii government wako na appetite tu ya property tu ya watu, unaona?
Mali. Yeah.
Some people are just allergic to empty space, so wakiona tu wanataka tu wachukue, unaona? Yeah. And that's not right.
But I think pia ni payback time, cause time Tuju pia amekuwa kwa government, hajakuwa msee mchache pia. So hao watu wanajuana. For me kitu naweza sema ni watu wa
Sijakataa, sijakataa. The thing ni usinyamazi mtu fulani akifanyiwa kitu na maybe kwa thinking yako uko like si pia alikuwa hivyo, so it's good afanyiwe.
Yeah.
Wanasemanga two wrongs don't make right.
Yeah.
Unaget? So ukinyamaza saa hii, you're staying liberal where you're supposed to be talking.
Yeah.
Next time itakuwa ni wewe inakufanyikia. Unaget? Na hiyo ndio maana sipendagi mtu akisema ati yo sijui Gen Z nini waliuliwa, and then kuna mtu anakuja comment section anaanza ati what about River Yala, unaona?
Yeah, sure.
They all wrong, unaget? But I have a question.
Yeah.
Just because the River Yala wasn't probed, is it justified not to probe watu waliuliwa kwa maandamano tu? No, unaget?
Yeah, sure.
In fact, watu wana accuse watu wengine walipita na watu wa River Yala wako kwa government sahii, wako na machinery, wanaweza investigate, wanaweza fanya kila kitu, walete kila mtu to book. So they do it, and then wakishamaliza pia sisi tu audit hawa watu wengine, unaona? Yeah.
Okay, final question.
So Tuju alisumbua in his way or the other, Sijui hata unamaanisha nini alisumbua. And kama
Alikuwa among the people, I think ilikuwa government ya Uhuru Kenyatta.
Uhuru, Wenye
Yeah. Nasikia ako na scandal fulani na bodyguard wake ama I think yeah.
oh, hiyo the guy who was murdered, that's a criminal offense.
Yeah.
Yeah. Na ingekuanga ni hiyo ndio wanafuatia Tuju, then angekuanga ako arrested sana because it's a criminal offense. No. But huyu jamaa ameshinda nao polisi walikuwa hapo hivyo kwake. Unaona? So it's nothing related to that ndio wanamtafutia. It's something related to his property. Yeah. Na kuna mtu anaitaka. Siwezi jua tu ni nani. Unaona? Yeah. So that's the thing.
Okay, final question. 2027 ndio hii imefika. According to you, unaona so far so good tumepata the right candidate maybe wa kuweka kwa hiyo kiti?
The right candidate hatujapata juu. Sipendangi aspect ya ama dosi ndio wanakanga huko juu, then wanatuweka, wanakuja wenyewe wanatuweka in a position of lazima tuchague hao wenye wamejisimamisha hapo, unaona? Mbona si Wakenya tusichukue tu mtu mmoja na tuseme ni wewe unaenda na tumsukume aende ang'ang'ane nao wasi. At least kitu naona wanajaribu kufanya na Sifuna sahi. Yeah, so the right candidate, kila mtu ako na issue hapo. Kalonzo is a good one. Problem ni mbili. Kalonzo atakuwa ana represent the status quo. Amekuwa kwa hizi government zote. Unapata? Na ni mabeshte na wasi. We need like a complete haul out of hawa watu wote waende. The other thing, Kalonzo is a soft man. Unaona? Kalonzo huwezi mpatia, huwezi mwantask na kufuata watu wameiba pesa ya nchi. Yeah. Toka hapo. Nani tena? Maraga is a good one.
Maraga.
Maraga is a good one. Ni ile sasa Wakenya matime sisi wote tunakuwa na ujinga fulani ati unajua kuna venye wamezoeaga campaign. Watu wakuje watusiane, ukingoja hiyo kwa Maraga utangoja sana. Yeah. And then sasa huo msee kama ni mfiti, mbona tu tusimsukume aende hapo juu afanye kitu anaweza fanya. That makes sense. Aya, toka hapo. Kuja kwa Sifuna. Sifuna is good, is a firebrand sahi. Na sidhani ana kesi yoyote na hao watu because angekuwa nao venye anasumbua sumbua sahi wangekuwa wameanza kumfuata.
Yeah, sure.
The only thing naomba tu maybe hata kama ni za watch ni manze sisi kama youth tumechoka na hatujaamua kumpatia, mimi naweza msupport, hatujaamua kumpatia support yake juu yeye ni special kushinda watu wengine. No, ni juu hakuna mtu yuko worth kupewa hiyo trust hapo. But sasa tukimpea na yeye pia asiwahi angusha wasi, juu itakuwa ngumu sana, watu watamtumia kama example kama Sifuna alikuwa mpoa na akafanyiwa hii na yeye akafanya vile alifanya, unaget? Yeah, so toka hapo, nani tena anataka hii kiti?
Matiang'i na
Matiang'i ni interesting juu nina tu issue kidogo na yeye, but pia is a good one for that seat.
Cause actually Matiang'i amekuwa na Uhuru na Ruto kwa same government.
Issue niko nayo na yeye, yeah. The reason as to why nakwambia Matiang'i is a good one for that seat, one, that guy is a worker. Huo msee alikuwa kwa Ministry of Education, si ali excel?
Yeah.
Alikuwa kwa security, si ali excel? The only issue ilimshika na security ni hiyo story ya River Yala, unaget?
Yeah.
And mi sikuangi msee wa kujudge. Kama kuna crimes, let them investigate, wakiassociate na yeye ni sawa. The only bone I have to chew with Matiang'i ni there was a court order election fulani hapo ikiwaambia wasideport Miguna. But they still went ahead au na the security apparatus and did that. So on that instance he was not acting within the confines of the law.
Wakamdeport.
Na hiyo ndio kitu inanisumbua. Kuna time pia TV imezimwanga nyuma nyuma hapo. But beside hiyo, that guy can work and anaweza kuwa honest. And then the good thing, ule ni mtu tukimwambia pesa zote our class 2 and 3 dropouts, our ma PhD holders, mabeshte zao na familia zao wameiba, tunataka kufuate na ulete tutumie kwa njia ingine, anaweza fanya. Unaget?
Yeah.
Na tukimwambia kuanzia leo hatutaki governor kuna bursary, MP kuna bursary, MCA na bursary, leo pesa yote inatoka kwa government, chukua weka kwa Ministry of Education, watoto waende shule, anaweza fanya. Tukimwambia sisi ni youths na mkiitanga maandamano Monday inajaa, and that's a work day, that should send signal to you that we are jobless, anaweza fanya kitu. Yeah, ndio maana anaweza msupport huyo.
So 2020.
For Gachagua nayo no, Gachagua na Ruto ni same. Ni ile tu, yeah, hizi, that's the good thing.
But si hapo impeach, so hawezi hapa. Yeah.
But angalia hii kitu hivi inaweza kuwa interesting. Do you know Gachagua akibaki impeached atakuwa kingmaker?
Yeah.
Hawezi fanya anything, but yeye atadecide nani anakuwa. Unapata juu vote pia penye anatoka vote ni mingi.
Yeah.
But mimi na hii akili yangu kidogo kuna kitu nafikiria. Kunaweza kuanga na state machinery yenye inaweza enda influence hiyo outcome ya hizo appeal zake na stuff ziseme alimpeachiwa vibaya. Unaona? And then atolewe kwa hiyo hook ya ameimpeachiwa. That means anaweza sema kiti ya deputy president naye hawezi pata tena because it was long gone.
Yeah. Simama. Yeah.
Hiyo ni kitu imekuwa overtaken by events.
Yeah. Yeah, sure.
But mbona wale watu wako kwa government wafanye kitu kaa hiyo? Wanaweza fanya kitu kaa hiyo so that aone aya, so niko na chance ya kusimama. Unajua kiburi itajaa.
Itajaa.
Sahii anaongea na wakina Matiang'i because pia hizi simama, unaona?
Yeah.
But kiburi kijaa, Kalonzo atataka kusimama, Matiang'i atataka kusimama, Riggy G ajazwe jazwe kifua, hata anaweza pewa do na hiyo government bila kujua ni governor mpia do na kiburi aseme yeye anaenda kwa ballot, akina Sifuna pia upande mwingine, and then wakienda wapate Mount Kenya iliweka vote zake place ingine, watu wa Sifuna place ingine, watu wa Matiang'i, and then Ruto
Yeah, sure. Place ingine pia.
zito kidogo and then apite, unaona? So the thing ni opposition, whether ukue mimi ni Sifuna, ikue aupendi Gachagua, tufanye tu vitu tunafanya, but at the end of the day mujue mtahave kurudi mshikane and then mface shida zenyu head on.
Mshikane. Yeah, sure.
Yeah.
Hey guys, so for today, acha tustopie hapo. Maybe the next time ndio tuendelee na our show.
Keep watching manze, keep subscribing, share, like, comment.
Keep watching, subscribe, liking. Yeah.
Ukiona pia tunafanya kitu ni kama ikugondi, like na joke.
Okay guys, see you next time.
Yeah.